Waman arada zawaj, na yule ambaye mwenye kutaka kuoa, walam yastati, na wala hawezi kuoa, na maanisha ya kwamba hana uwezo wa kuoa kwa wakati huo na anataka kuoa, fala yaias, asikate tamaa, wala yaqnat, na wala asivunjike moyo mtu huyo. Wasaufa yuyasiru Llahu lahu dhalik, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia wepesi juu ya jambo lake analotaka kuoa. Sasa yule ambaye kweli anataka kuoa na hana uwezo wa kuoa asikate tamaa. Allah jalla fi ula atamfanyia wepesi katika kuoa. Sio maneno yangu haya, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, thalathatun, watu watatu, haqun ala Allahi aunuhum, wana haki kwa Mwenyezi Mungu Allah wasaidie watu hao. Watu watatu wana haki kwa Allah jalla fi ula, Allah awape msaada watu watatu hao. Wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almujahidu fi sabilillah, ni yule ambaye mwenye kupigana katika njia ya Allah, ni yule ambaye ataamua kupigana kutetea kalimatullahi hiya al-ulya, la ilaha illa Allah, iweze kuwa juu na kusimama mbele ya Allah. Huyu yupo na ahadi kwa Allah jalla fi ula, atampa msaada. Ama mtu wa pili, walmukatabu alladhi yuridu al-adaa, na yule mtumwa ambaye kwamba amekaa chini na bwana wake, amekaa chini na bosi wake, anahitaji kumlipa fedha ili aweze kuwa huru kwa bwana wake. Kama yule Allah amechukua ahadi, mtumwa wa aina hii ambaye anahitaji kujikomboa kwenye mikono ya bosi wake, ya bwana wake, Allah atamsaidia mtumwa wa aina hii. Ama mtu wa tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wanakihu alladhi yuridu alafafa, na yule mwenye kuoa lengo lake anahitaji kuhifadhi matamanio yake, anahitaji kuhifadhi shahawa zake. Allah amechukua ahadi, atamlinda na kumhifadhi na kumsaidia mwanadamu huyo. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa, tunafahamishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1655. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3050.